Sisi Yanga tumeshachoka kusema tuna timu nzuri, sisi tuna nini. Tumechoka kwa sababu tutasema kila siku kila siku tunaongoza, tumeshachukua ubingwa tayari, na kila atakayekuja tutaendelea kumpiga hivi hivi. Sasa hivi tunawasubiri hao wengine kwenye kombe la FA au Borokoni, tutawapiga kipigo hawajawahi kuona. Yanga haina mshindani kwenye nchi.
Hasira nao baada ya kuwafunga.
Yes, kwa sababu TFF waliamua kupanga ile mechi wakijua sisi tuna mechi na Mamelodi, wachezaji wetu wakaumia. Sasa tutakachofanya, tutazipiga hizi timu zao wanazozipendelea mpaka waombe po. Tunamsubiri Borokoni sasa hivi, wale watapoteana.
Mmetengeneza nafasi nyingi leo mbele ya Simba Sports lakini hazikufanikiwa kuwa magoli. Unadhani pengine ni huruma tu ya wachezaji wenu zisifike zile?
Ukiacha kwamba Simba ni wachawi sana, lakini angalau leo walikuwa na heshima kwa sababu walikuwa hawapishani na sisi. Yanga Afrika ukipishana nao wanakuua. Simba walikuwa wengi wanacheza pale nyuma, na kukosa nafasi kama hii, unaona amekosa Msonda na nani, ni kitu cha kawaida kwenye mpira, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kitu kizuri mechi ya leo tulikuwa tunahitaji pointi 3. Nyie ni waandishi wa habari na mliripoti kwamba leo walikuja na ps, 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 vyumbani. Timu yetu leo haikukaa vyumbani. Kwa nini? Kwa sababu kulipulizwa vitu vingi vya kichawi. Lakini pamoja na uchawi wao, kuwa na sura mbaya sio kujua ngumi. Watu wanaweza kukupiga na sura yako. Pamoja na uchawi tumewapiga na tutampiga kila anayekuja msimu huu.
Sawa, mmefunga hizo goli 2-1 leo hii. Unadhani Simba wapi waboreshe sasa? Umeitazama timu pinzani.
Simba ina mchezaji mmoja tu Chama, mengine magarasa. Kwa hiyo wasajili timu nzima. Unamwona huyu mwalimu wao sio mbovu, isipokuwa amepewa rasilimali mbovu anazotumia. Wavunja kuni watupu. Kwa hiyo Simba kwanza wasajili timu nzima kwa sababu wana mchezaji mmoja, hao wengine hamna kitu.
Hii ina ishara kwamba nyie mnaweza kusema ni bingwa rasmi au bado?
Sisi ni mabingwa tayari, tushachukua ubingwa sisi. Tushachukua ubingwa tayari. Nani sasa anaenda kushindana na sisi? Nani? Azam bana. Azam anagombana na Simba. Wanagombania nafasi ya pili na Simba, sio sisi. Timu yetu ni nzuri, tumemaliza ligi, tunasubiri msimu ujao.
Tumemaliza ligi leo.
Tumemaliza ligi. Msimu ujao kule pembeni atakuwa anacheza Dube, hiyo nimekupa.
Shukrani.
Haya.